Tambua
Pole, uko sawa?
Fati. Niko wapi?
Hebu kaa kwanza. Kaa kwanza tuongee vizuri.
Ah, naumwa.
Pole pole.
Mkono.
Sawa, pole. Pole. Wataka kukaa?
Niko wapi hapa?
Hapa ni nyumbani kwangu, Dar es Salaam.
Dar es Salaam?
Yeah.
Na nimefika fikaje?
Nimekukuta ufukweni mwa bahari ukiwa unaanguka. Na ulikuwa unaonekana kama umepigwa. Sasa sijui ni nini kilichokukuta. Labda unielezee ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka kusababisha hayo yote kutokea.
Lakini kaka, mimi sikumbuki chochote. Yaani sina kumbukumbu.
Kwani wewe umetokea wapi?
Nikikumbuka kidogo. Lakini mbona kama sijawahi kuishi Dar es Salaam. Mimi nimezaliwa Zanzibar.
Oh. Ni kitu gani ambacho nakumbuka mara ya mwisho ulichokifanya Zanzibar ambako kajikuta uko hapa? Yaani kitu ambacho nakumbuka mpaka mara ya mwisho mimi nikakukuta huko baharini. Unaweza kuniambia ni kitu gani?
Kama vile naweza kukumbuka.
Niambie sasa. Unakumbuka nini?
Rahim mwanangu. Umeniua mimi ili upate pesa, na pesa umeipata, lakini nakuahidi katika maisha yako yote kutokuwa na furaha.
Hutokuwa na furaha.
Baba, baba.
Riziki ni mafungu, najua anayegawanya ni Mungu. Nililopewa ni gumu, najua siliwezi peke yangu. Au la kwangu lichelewa, ndo maana nilijichanganya. Najua ni ngumu kunielewa, mwenzenu nilijichanganya.
Tu mwanangu, kila kukicha hali ya babako inazidi kuwa haramu. Naomba tumekutegemea hapa nyumbani. Hebu fanya kila namna ili tuweze kupata pesa kumpeleka babako hospitali.
Mama, nimepata wazo. Mmoja nikienda kwa bosi wangu kule ninakofanyia kazi, imenihitaji matatizo ya hapa nyumbani, nenda katusaidia.
Ni wazo zuri sana mwanangu, ila utakapokwenda usikawie kurudi, kwa sababu hii home inazidi kunitia mawazo sana.
Ngoja niwahi sasa hivi.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, nimependa michoro yako.
Okay, unaweza ukachagua au unataka nikucholee umekuja na sample?
Hapana, ningependa tu mchoro mzuri, yani ukupendeza.
Nikuchagulie au unachagua?
Naweza nikaangalia angalia kwanza kidogo.
Okay, basi sawa.
Wow. Kaka, nimependa hii hapa.
Okay, sawa.
Ni bei gani?
Hii hapa ni 10,000 tu, 10,000.
Ah, si tatizo.
Hii hapa.
Okay. Karibu dada.
Haya fundi, nashukuru.
Okay, karibu.
Abu.
Okay. Dada, lakini samahani.
Mbona samahani?
Wewe nakuona amani mjini sana hapa kwa sababu wanakuja wateja wengi sana, lakini yo sura yako unavyoona ni ngeni kabisa. By the way, nilikuwa nataka unisaidie namba yako ya simu. Tutawasiliana dadangu.
Namba ya simu? Una shida gani?
Mawasiliano.
Au la kwangu lichelewa, ndo maana nilijichanganya. Najua ni ngumu kunielewa, mwenzenu nilijichanganya. Nimefanya makosa minatambua, shida nyingi njano zilisumbua. Au ndo fungu la kukosa nilipangiwa, nyingi njaa zilisumbua.
Bosi, kama nilivyokuelezea, babangu anaumwa sana, Hana mtu mwingine wa kumsaidia zaidi yangu mimi. Ndio maana nimekuja kwako. Kama ni mshahara utanikata mwisho wa mwezi.
Sawa, nimekuelewa. Ila tambua kwamba hii ni kampuni na kampuni kwa kuwa hatutoi pesa katikati ya mwezi. Na pia niliwahi kukwambia uwe na mimi ili kila kitu chako kitakuwa sawa. Na kuhusu ofisi pia, huyu ulikuwa wewe ni msimamizi baada ya mimi. Na huko nyumbani pia wazee walikuwa maisha vizuri tu, lakini nishakwambia mara nyingi hautaki. Hebu jaribu kuwa na mimi kimahusiano, alafu uone kama maisha yako hayatakaa sawa.
Bosi, hivi unajua nakuheshimu kiasi gani? Hivi kwa nini unataka kunifanyia hivi? Afu umri wako ni sawa na baba yangu. Hicho kitu unachokitafuta mimi siwezi, yaani haiji kutokea kamwe.
Okay. Kama mwili wako una thamani, basi hata na mimi pesa zangu zina thamani pia.
Kama ni hivyo basi.
Dada sanamu.
Maisha mengine, kuna maisha mengine. Najua nimeshakosea, makosa nimeshatambua.